Ati mtoto wangu anakaa huko, kazi yao ni kunipigia simu, tutumie pesa, tutumie pesa, pesa ya shopping. Juzi Sky amefanya shopping. Wangapi waliona video ya mwisho alimake akifanya shopping? Alifanya shopping ya pesa ngapi? Ilikuwa ya pesa ngapi? 270 shopping, viatu, perfume, nini nini, akapeleka kwa nyumba yangu usiku, akatoroka, akachukua hizo, akagojewa na huyo mwanaume kwa barabara. Kwani wewe unataka kuoa msichana wangu? Mahali inaelekea ni kama huyo mwanaume ako na mpango ya kuoa huyo msichana wangu. Nimenyamaza, hii mambo siongei kwa social media, ninanyamazia kwanza nikifikiri mambo yatakuwa mazuri. The more ninakaa ndio mambo inaharibika. Sky anaulizwa anasema I love my baba, I love my dad. I love my baba, I love my dad. Taishi hivyo mpaka lini? You only have one father. Ninawezaje nilikuwa nafanya inaitwa nini ile inaitwaje? Wakati mama yao alikuwa nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa na co-parent. Wakati mama yao alikuwa nilikuwa na co-parent. Saa hii nita co-parent na mwanaume mwenzangu. Kwani yeye ni bibi yangu? Kwa nimemuoa? Hai, hapana. Naweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikie mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Kashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Huyu mwanaume amekwamilia watoto wa Kanyari, hata mseme nini, ako na hidden agenda. Haezi kuwa amekwamilia hawa watoto wa Kanyari hivyo bure, because if you want to be a father, you become a full father. Unalipa fees, unafanya shopping, you make sure that hawa watoto wako sawa. But huyu mwanaume anakwamilia hawa watoto, on the other hand Kanyari ni yeye analipa school fees, ana haya hadi yani Sky anapigia babake, nataka shopping. Akishafanyiwa shopping, ati huyu mwanaume ndiye anaenda kugojea Sky kwa gate ambebee shopping. Kwani anataka Kanyari amuoe ama anataka aje? Huyu mwanaume ako na a very big hidden agenda, na mnaweza kuja kugundua kwamba huyu mwanaume hata anataka kuoa Sky a replace mamake. Because you can't tell me a man will abandon watoto wake somewhere wakiteseka, bibi yake anabaki kuitwa single mother, and you want to play a good dad to someone else's kids. And wale wenye mnasema ati oh, Sky is enough, anaweza make decisions, Sky bado ni mtoto. Manipulations huwa zinaua hadi kwani wale watu walikufia Shakahola hawakuwa watu wazima, grown ups wako hadi 40 50 years? Si walikuwa watu wazima, but yetu walikuwa manipulated. So if manipulation can work like that kwa mtu mzima, sembuse mtoto kama Sky. And every time Sky ako live on TikTok, kama hamjai notice, huyu mwanaume anakuanga kwa mlango. And then mchunguze next time Sky ataingia live, this man will be there. Alafu akinotice ni kama Sky amemuona, ndo ana knock knock mlango. Eh? Ati, "Sky, what are you doing? Eh? Come down, we have a family movie." Sky every time yeye ukuwa kwa mlango Sky akiwa live. This man is controlling these kids, manipulating them, telling what to say on social media. You guys are like, Sky ni very mature, very mature. Vitu anaongea ni very mature, si mature. Sky anaongea script yenye ameandikiwa aseme live. If he was a good man, angejaribu kuseparate hawa watoto na watu wao. Sky alikuja akasema ati oh, shosho sijui watu wetu relatives walituachanisha. On the other hand, this guy ndo ame block these people. Kwa nini aliblock? Anataka kumanipulate Sky because Betty Bayo alikuwa ameweka all the assets. Alikuwa ameweka kwa jina ya Sky, si jina ya huyu mwanaume. All the properties Betty Bayo aliweka kwa majina ya watoto wake, na anangoja wao watoto wakuakue wafike 18 amanipulate waende wamsainia achukue everything. Failure to that, anataka kuoa Sky huyu mwanaume, labda anataka Sky a replace mamake.
Kwa life yake, and that cannot be possible. Amwezi kuja social media mwambie Kanyari ati, "Oh, you are making noise," sijui. Kanyari apewe watoto wake. How can a person manipulate watoto waone baba yao anataka kuwatoa kafara just because baba yao amewanunulia nyumba? Yet wewe kama mwanaume uko very busy kukula shopping yenye huyu Kanyari anafanya. Why are you manipulating someone's kids? Wenda wazimu wako kwa street na watoto wao, chokora sijui nini, wako na watoto wao. Mbona hawachukuliwi, hawaachanishwi hao watoto, hawachukuliwi na watu? Because everybody has a right ya kukaa na watoto wake. And if you want to be, you are very, if this person anafikiria ni mwanaume mzuri kabisa, enda kwa street, chukua watoto, kaa na wao, achia Kanyari watoto wao. Kanyari hawake, Kanyari hako hai. If you guys hamja notice, huyu mtoto amepewa a lot of permissions zenye hata mamake akiwa hakuwa nazo. Wakati Betty Bayo alikuwa hai, Sky used to put the nails, the lashes, but it was occasionally. Sasa imefika mahali hata Sky ana breach. Watu wengi mnasema ati huyo Kanyari hajui kitu anasema. Sky ana breach. If you know venye skin breaching inakaanga, Sky ana breach. Because everything anafanya, yes, it's good mami, you are doing well, you are doing well. Ama ana breach afanane na huyu mtu. And you people mtakuja kuwa surprised mkisikia huyu mtu ameoa Sky. Si arudishie Kanyari watoto wake, kwani what's hard in that? Nini ngumu hapo kupeana watoto, pea baba yao? Nini ngumu hapo? Nini ngumu? If huyu mwanaume si alikubali wakati Betty Bayo alikuwa hai aleo. A good stepfather ni mwenye wakati ulioana na mama ya mtoto ulikata all the communications between the mother and the father of the kids. Huyo tunasema huyo watoto ni wake. But huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo, yet Betty Bayo was communicating with Kanyari on taking care of the kids and all that. Betty Bayo was cooperating with Kanyari even akiwa ameoleka. So sahi una expect aje Kanyari aendelee ku take care of the kids while you raise them? Kanyari can employ at as many house helps as he wants. Anaweza ajiri wafanyikazi wengi. So Kanyari ata co-parent aje na mwanaume at every time Sky anataka baba anataka shopping? Aenda anafanyiwa shopping, analetea tu Tash. Kazi ya Tash ni kuchukua tu revenues za Sky, revenues za Betty Bayo and whatsoever. Kumanipulate watoto bwana, hawa watoto warudishiwe mama ya baba yao. Mama yuko but baba yuko. Na Betty Bayo wakati alikuwa hai, Kanyari alikuwa anaona hawa watoto. So kwa nini saa hii azuiliwe kuona watoto just because mama yao alikufa? What's that? Wenye muna support Sky, mjue huyu mtoto ako very manipulated na something is not okay with her head. Na very soon huyu mtoto atakuja kulaumu hata nani. Huyu mtoto atakuja hata alaumu Kanyari. She will one day blame Kanyari for whatever it's happening. She will blame Kanyari. This girl. Time yenye atakuja kujisikia tu akuwe na akili timamu, atamwambia daddy, uliacha life yangu ikakuwa wasted. You could have saved me. Ungenichukua mapema, unge hiyo kama atalaumu Kanyari. Naona wengine wakisema ati kwani kuzaa mapema ni shida, kuzaa mapema. You guys, are we still supporting teen pregnancies? Are we still supporting the teen pregnancy? If mi nili make mistake ya kuzaa nikiwa teenager, I'm not letting another child do the same mistake. Wanawake wanakuanga watu wengine na ujinga mwingi sana. Just because mtu alizaa akiwa teenager, you think everybody should do the same. Ama because ulizaa ukiwa teenager, you are not ready to admit the failures, the mistake, the regret, the struggles zenye ukuja na hiyo kukua kubeba teen pregnancy. Kanyari achukue watoto wake wakati kuna muda, anaweza wacontrol, anaweza wapeleka kwa njia inayofaa. Kanyari achukue hawa watoto. Kanyari chukua watoto, period. Hivyo mwenye mnaona oh, sijui Tash ndiye mzuri, beba watoto wako pelekea Tash. Kanyari wake apewe. Mnafanya mwanaume aende karibu hata aliye kwa madhabahu. Kanyari amesema hadi ameenda kotini mara tatu. And sisi tumekuwa kwa social media tukidhani Kanyari apiganii watoto just because aonyeshi struggles ziko behind him going kwa koti and all that.
Hapana, you guys, no. Haifai kuwa hivyo. Kanyari hapewe watoto and that's it. Hiyo ndo inafaa. Hiyo ndo inafaa. I feel the pain of Kanyari. I feel him as a parent, na hata mimi ni mzazi siwezi kubali kitu kama ile. Nione mtu mwingine ananiharibia mtoto wangu nikionanga. Mtoto wako anaharibiwa ukiona hivi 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 hivi. Mtoto wako anafundishwa usherati ukionanga hivi. Mtoto wako analelewa kwa life ya street life. You are providing well, but mtoto wako analelewa kwa life ya street. Paka rashes sijui karibu hata wamtume mtoto wa Kanyari Koinange because ile lifestyle wanamweka it's very bad. Na huyu mwanaume hawezi kosoa Sky because hataki Sky amchukie. Sky hataki kuenda kwa babake Kanyari juu anajua pale kuna sheria na masharti zitafuatwa. Kuna do's and don'ts kwa nyumba ya Kanyari. That's why Sky hataki kuenda pale. So nyinyi mnasema nini? A lot of us, we were very okay with Tash before, but mahali nao imefika we are not okay. We are not okay. Na kama ni maandamano inahitajika ndo Kanyari apewe watoto wake, tutafanya hiyo maandamano bwana. Tutaandamana hiyo maandamano, Kanyari arejeshewe watoto wake, ajirekebishie tabia before it's too late. Kidogo kidogo huyu Dania atakuwa kuwa, tuone amedungwa masikio, ameanza kupakwa chemical, ameanza kupakwa gel, eh? Ameanza kupakwa hizo vitu ye buye mwenye anamlea anapakanga kwa kichwa. Kidogo kidogo mtaona Ndani ameanza kupakwa makeup. Kidogo kidogo Ndani ashakuwa shoga. Hivyo ndo mnataka? Jameni. Wazazi, heri wa mama tungekuwa wa mama, Mungu hata apeange wa mama maisha marefu, hata mtu ajitunzie watoto wake. Betty Bayo angekuwa hai, Sky angekuwa hivi venye mnaona Sky yako. When Betty Bayo was alive, Sky was not allowed to address people. Mtoto amefika mahali anasema hataki kusoma, hataki. Okay. Kanyari apewe watoto wake. Period.